Mimi binafsi nikushukuru sana sana mkurugenzi wa halmashauri. Ujio wako katika halmashauri ya Ushetu mimi natumia kama ni tiba pia ya kuleta morali kwa walimu wa shule za msingi na walimu wa sekondari, kubadilisha na kuwa na mapinduzi makubwa makubwa sana katika ufundishaji. Kwa hiyo lazima tumshukuru sana Mungu, lakini nikushukuru sana afisa elimu sekondari. Umekuwa baba kwa walimu hawa, lakini umekuwa kiongozi kwa walimu hawa. Kwa kweli wewe ni kiranja sahihi wa kuendelea kuwatumia na kuongoza na kumsaidia mkurugenzi wetu wa halmashauri. Hongera sana. Ndio maana tuliposhirikishana jambo hili nilikuomba, sioni chochote cha kuweza kuzunguka katika shule zote nikawaambie walimu hawa asante. Nikakuomba na tukakaa na mkurugenzi wangu tukae tutenge japo ka bajeti kadogo ka kutoka kwangu na kwa mkurugenzi wangu ili tupate muda wa kula nao chakula. Hii ni ibada tosha kubwa sana sana, na ndio tulichokifanya walimu wangu, ingawa sisi tulipendekeza iwe tarehe 30. Mimi kwa kweli sikujua kwamba ni siku ya kuzaliwa kwa mkurugenzi. Hii kama tumefumaniana tu wote kwamba kumbe ni tarehe 30. Kwa hiyo ufaulu ulivyoongezeka huu, nikasema jamani, hili tukio tulifanya ni mwanzo wa tukio, lakini ninavyojua mwakani tutaboresha zaidi mkurugenzi. Kwa hiyo na imani tunapokuwa tumeanza hivi tutaenda tunafanya kazi vizuri zaidi. Furaha yangu kwa kweli ni kuona walimu wangu mna furaha. Amani yangu ni kuona walimu mnafanya kazi katika mazingira mazuri. Furaha yetu na mkurugenzi ni kuona mnachapa kazi huku na pia na shughuli zenu zingine zinaenda vizuri. Kwa kweli hongereni sana sana. Tunaenda kufuta zero, na lengo letu tumejiwekea mkakati wa kufuta nini? Kuifuta zero. Hatuwezi kuifuta mimi na mkurugenzi na afisa elimu. Jeshi liko hapa lenye kuifuta zero Ushetu. Mko hapa mbele na ndio ombi letu kwenu. Tunaweza tukafanya hivyo kwa sababu taifa lolote ambalo litakuwa kipaumbele kwenye elimu na kuelimisha watu wake ni taifa ambalo litasonga mbele kiuchumi. Kwa hiyo mimi ni washukuru walimu, chapeni kazi, fanyeni kazi, na waahidi kama mbunge wenu tuko pamoja. Tuko pamoja sana. Simamieni miundombinu iliyoletwa na Mheshimiwa Rais. Unapopata mradi katika eneo lako, mradi huo usimamie na wewe, usimamie vizuri kwa uhakika, ili kuhakikisha tunaendelea kuwa na ufanisi katika halmashauri yetu ya Ushetu. Tumetoka kwenye hati chafu jamani, lakini hati chafu zote nyingine zinatokana wakati mwingine na majengo na taratibu ndogo ndogo.
Kwa majina naitwa Fausta Panga, ni mwalimu kutoka sekondari ya Nyankende, ni mwalimu wa Kiswahili. Tukio la leo kwa kweli limenifurahisha, ni tukio ambalo linatupa hamasa, linatutia moyo kama walimu kwa kutoa muda wetu, lakini kwa kushirikiana na viongozi walioko hapa, lakini pia kwa kuboreshewa mazingira. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Cherehani kwa sababu mazingira ya shule kuboreshwa ndio yanaleta motisha na kufanya kazi sisi katika mazingira mazuri ambayo yanatupelekea kufaulisha wanafunzi katika mazingira ambayo ni mazuri.
Naitwa Mwalimu Cosmas John Chamoto, mkuu wa shule ya sekondari Dakama. Kwa kweli namshukuru sana mbunge wa Ushetu Mheshimiwa Cherehani kwa namna alivyoiorganize hafla. Yaani kianza na tukio lenyewe kwa sababu ndio aliyefadhili kwa 100%. Ni watu wachache wanaotambua kazi zetu sisi waajiriwa wa serikali. Kwa hiyo kwa kweli imetutia morali, imetutia hamasa sisi kama Dakama Sekondari. Nakumbuka matokeo yalivyotoka, aliahidi yalivyotoka ya kidato cha sita mwezi Mei, alituahidi kwamba atatukutanisha na mkurugenzi na wakuu wa shule. Mimi nilijua kama ni utani, lakini kweli ikatokea akafanya. Na kwa kweli tunarudi kazini tukiwa na ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Na tunamshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kututengenezea miundombinu. Kwa kweli kwenye swala la miundombinu ndilo linalotufanya Dakama tunaonekana kufanya vizuri kwenye mkoa wa Shinyanga.